Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele.
Maelezo mafupi kama mwenyekiti mpya ambaye nimepewa jukumu hili, nanyi wa ndugu zangu wajumbe, wanachama wenzangu wa Homeboyz na wanachama na mashabiki wa Simba, angalau niweze kuelezea machache ya maono niliyo nayo kama mwenyekiti na namna gani ambavyo nitashirikiana nanyi na kamati tendaji tufikie malengo tuliyonayo. Kwanza, awali ya yote nitoe shukrani zangu kuwashukuruni sana kwa kukubali na kuridhia kunipa jukumu hili kubwa la kushirikiana kwa pamoja kwa ajili ya kuendeleza tawi letu la Homeboyz. Binafsi niwahakikishie ushirikiano wangu wa hali na mali na kujitoa kwangu masaa 24 ili kuhakikisha ya kwamba tawi letu linaendelea kuwa moja ya matawi makubwa na tegemezi katika timu yetu ya Simba. Ninachowaombeni ndugu zangu ni ushirikiano wenu na umoja na mshikamano, maana naamini tukishirikiana kwa pamoja tukawa na umoja na yale ambayo tunayapanga tukashirikiana, basi ushindi na mafanikio ya tawi letu na timu yetu yatakuwa ni jambo la lazima. Kwa hiyo niombeni tushirikiane, tuwe na umoja, tusaidiane, na mimi kama mwenyekiti niwahakikishieni umoja na mshikamano wa hali ya juu katika kutimiza majukumu yale ambayo tunayo na maelekezo ambayo tutaendelea kupewa na viongozi wetu wa ngazi za juu wa klabu yetu ya Simba. Makusudio yangu baada pia ya kusoma na kupitia mpango mkakati ambao pia nakala yake tumeuandaa vizuri na kuwakabidhi ili tuweze kujadili kwa pamoja. Moja, ninakusudia kuwa kiongozi mtumishi wa kuwatumikia na kushirikiana nanyi katika majukumu ambayo yako mbele yetu. Lakini pia nitahakikisha tunakuwa na uwazi katika mapato na matumizi ya fedha za tawi letu. Fedha zinazoingia, vyanzo vyake, lakini pia na matumizi yake. Nitahakikisha ya kwamba yanakuwa wazi, na kama ambavyo yamekuwa wazi, tutaendelea kuhakikisha kwamba yanakuwa wazi na mnapata taarifa ya fedha ya mapato na matumizi kwa kadri inavyowezekana, ili kila mmoja wetu ajue ya kwamba kiasi fulani kimepatikana, kiasi fulani kimetumika na kwa nini kimetumika. Kwa hiyo kwenye swala la fedha niwahakikishie tutakuwa makini na tutatengeneza sera nzuri ya usimamizi wa fedha ndani ya tawi letu. Lakini pia kwa kipindi hiki cha uongozi wangu nitashirikiana na kamati tendaji kuhakikisha tunaongeza idadi ya wanachama wa Homeboyz. Kwa takwimu zilizopo, wanachama tulio nao ni 80. Hao ndio wako kwenye leja ya tawi letu. Lakini kwa mujibu wa maelekezo na miongozo na katiba ya Simba, tawi linaruhusiwa kuwa na wanachama mpaka 250. Kwa hiyo maana yake tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunaongeza idadi ya wanachama. Ndivyo tutakuwa na nguvu kubwa ya kufanya mambo mengi. Kwa hiyo nitajitahidi usiku na mchana kwa kushirikiana na viongozi wenzangu pamoja nanyi ndugu zangu wajumbe na wanachama, tuongeze idadi ya wanachama. Nimefurahi leo nimeona wanachama wapya kutoka Mwananyamala, kutoka Jetulumo na maeneo mengine ya mbali. Kwa kweli naomba tujipigie makofi kwa kazi kubwa ambayo tumeifanya. Na niwapongeze sana sana wale ambao mmewaleta wanachama wapya. Ninaamini mkutano mkuu mwingine utakaofuata tutakuwa na wanachama wapya wengi zaidi ya 100 kwenye ukumbi huu au ukumbi mwingine tutakaokutania. Kwa hiyo naomba tushirikiane na tuendeleze umoja wetu katika jambo hilo. Lakini pia ninatamani kushiriki katika kuibua, kulea na kuendeleza vipaji vya vijana, hasa vipaji vya mpira. Natamani tawi letu la Homeboyz liwe kama tanuru la kulea, kuibua na kuendeleza vipaji vya vijana wetu. Hakuna namna tutakuwa na Simba ya miaka 10, miaka 20 ikiwa matawi ya Simba na hasa sisi Homeboyz hatutashiriki na kuwa na mikakati ya kuibua na kulea vijana wakiwa bado wadogo, ambao ndio tunaamini watakuja kuwa wakina Kagere wa kesho, wakina Boko wa kesho, wakina Hassan Dilunga wa kesho. Wachezaji tulio nao, ndugu zangu, tujue ya kwamba umri unazidi kwenda na kuna siku itafika watastaafu kucheza mpira. Tusipokuwa na mkakati endelevu wa kuibua vipaji, tusipokuwa na mkakati endelevu wa kuzalisha vipaji na kuvilea, hatuna Simba ya kesho. Kwa hiyo lazima mkakati huo tuanze nao sisi kama wana Homeboyz. Na tunauanza vipi?
Mapendekezo yangu na ambayo tutayajadili kwenye mpango mkakati. Moja, natamani tuanzishe timu ya mpira ya Homeboys. Timu hiyo sio kwamba itaingia kwenye ligi, hapana, lakini itakuwa na timu ambayo itatumika kama tanuru la kulea vipaji vya vijana kuanzia chini ya umri wa miaka 15, miaka 17, miaka 20. Tutaanzisha mashindano ya mpira, ligi ya mashindano ya timu za jirani na kwetu, lengo likiwa ni kuhakikisha tunatambua na kuibua vipaji vya vijana ambao tunawaona wana uwezo mkubwa. Na sisi kama tawi tukishapata timu hiyo, tukishaibua vipaji vya namna hiyo, tuna uwezo wa kuwachukua vijana ambao tumewaibua miongoni mwetu katika mazingira tuliyonayo na kuwapeleka makao makuu ya klabu ili waweze kulelewa na kupewa miongozo mizuri. Baadaye tunaamini ndio wanaweza wakawa wachezaji wetu wazuri ndani ya timu yetu ya Simba. Malengo yangu, ifike siku moja kwenye first 11 ya Simba tuwe na mchezaji ambaye tumemuibua sisi wana Homeboys, kwa sababu bila kufanya hivyo hatuna Simba ya kesho. Hatuwezi kuendelea kutegemea wachezaji wa kigeni. Lazima tupambane, tuibue vipaji vya vijana wetu wa Kitanzania. Timu ya taifa haitategemea wachezaji wa kigeni. Timu yetu ya taifa inategemea vijana wa Kitanzania, na timu ya taifa bora inategemea timu za mpira wa ligi kuu zilizo bora, si ndio jamani? Kwa hiyo lazima tushirikiane, tuhakikishe ya kwamba tunalea vipaji. Jambo hili ni maono niliyo nayo. Mimi niseme ndugu zangu, mpira ni biashara. Dunia sasa inahama, mpira umekuwa ni pesa. Mpira umekuwa ni uwekezaji mkubwa duniani. Mpira ni ajira, lakini mpira huu ni afya. Mpira umeunganisha watu na kuleta undugu wa hali ya juu. Kwa hiyo ni mchezo ambao hatuwezi hata kidogo tukaudharau au tukashindwa kuwekeza nguvu yetu. Nitawatolea mfano kidogo. Juzi nilikuwa ninasoma gazeti na mtandao wa The Sun wa mwezi Februari mwaka 2019, ambao ukijaribu kuainisha mishahara ya wachezaji wanaolipwa pesa nyingi duniani. Nitakutolea mfano kidogo. Ripoti hiyo inaonyesha mchezaji anayelipwa pesa nyingi duniani mwezi Februari mwaka 2019 ni Lionel Messi. Analipwa bilioni 21.8 kwa mwezi pesa za Kitanzania. Bilioni 21.8 kwa mwezi pesa za Kitanzania. Cristiano Ronaldo Juventus analipwa bilioni 12.2 kwa mwezi pesa za Kitanzania. Hii yote inaonyesha ya kwamba mpira umekuwa ni ajira, mpira umekuwa ni pesa. Lakini ndugu zangu, mpira na kama tukiwekeza kwa vijana wetu, mpira umekuwa ni uwekezaji na umekuwa na faida kubwa kwa mataifa mengi duniani. Nitawatolea mfano mmoja. Sote tunamfahamu Samuel Eto'o. Huyu ni Mkameruni, Mwafrika mwenzetu. Amecheza kwenye vilabu vingi sana, lakini ameibuliwa kutoka Kamerun kama ambavyo tuna mkakati wa kuibua vipaji. Leo hii Samuel Eto'o kwa utajiri mkubwa alioupata anamiliki kampuni ya simu ya mawasiliano inaitwa Seti Mobile, iko kwao huko Kamerun. Ni kipato ambacho amepata kutokana na mpira. Ameweza kumiliki kampuni ya simu kama tunavyoona Vodacom, tunavyoona Airtel, tunavyoona Tigo. Ameuwezo wa kumiliki kampuni yake ya simu. Lakini pia anasimamia na kuendesha World Class Complex ambayo ni kama Sports Academy kubwa duniani. Ni kwa sababu ya uwekezaji mkubwa ambao ameupata kutokana na mpira wa miguu. Ndugu zangu, niseme tuna kila sababu na sisi ya kupambana kama wana Homeboys, kama wana Simba, tujikite kuibua na kulea vipaji. Tujikite kuandaa vijana wetu ambao tunaamini miaka kadhaa ijayo wana uwezo wa kufanya vizuri ndani ya mpira wetu wa Tanzania, lakini pia hata nje ya Afrika. Nilikuwa nikifuatilia matangazo na taarifa mbalimbali za vilabu mbalimbali vya Afrika. Wiki iliyopita Esperance ya Tunisia, ambao ndio mabingwa watetezi wa Champions League, wameuza wachezaji wao watano, lakini wawili miongoni mwao wamewauza kwenye vilabu vya nchi za Uarabuni kwa bilioni 15. Wachezaji wawili bilioni 15. Hiyo ni Esperance ya Tunisia, Waafrika wenzetu. Tuna uwezo ndugu zangu, ikiwa tutaamua na kuwa na mikakati endelevu, tukafika hatua Ya kuwekeza kwa vijana wetu na timu yetu ya Simba kwa ujumla ikawa na mapato makubwa sana kutokana na vijana ambao tutawalea na timu ambayo tutakuwa nayo kwa ajili ya maendeleo ya mpira wa nchi yetu. Kwa hiyo hayo ni maono na malengo ambayo tunayo kuhakikisha ya kwamba tunatimiza majukumu tulionayo. Tutaendelea kupambana kwa pamoja kutimiza malengo ya tawi ambayo tutajiwekea na ambayo tunayo tumeainisha kwenye mpango mkakati. Mtaona tumegawa malengo ambayo tunayo na tutapata muda wa kuweza kuyachambua kwa kina na kuyawekea mpango mkakati wa kuyatekeleza. Ndugu zangu, mimi niwahakikishie na niwaombeni ushirikiano wenu ili tushirikiane kwa pamoja, na hasa kwenye kujadili mpango mkakati. Kila mmoja awe huru kuujadili, kila mmoja awe huru kuukosoa, kila mmoja awe huru kuweka input zake, ili tuhakikishe kwamba tunatoka na mpango mkakati mzuri utakaonipa dira mimi kama mwenyekiti pamoja na kamati tendaji na mlezi wetu mkuu Mzee Maruma, kuhakikisha kwamba tunatekeleza yale mazuri ambayo tumekubaliana. Niwaombe tuwe wazi kujadili. Leo hii tutawasomea pia ripoti ya utendaji. Katibu atasoma ripoti ya utendaji. Ipokeeni ripoti hiyo. Kuweni wakali pale ambapo tumekosea. Tuonyeni, tuelekezeni, kwa sababu lengo ni kujenga na tuwe na timu yetu nzuri. Lakini pia mtasomewa na ripoti ya fedha. Kama kuna mahali una swali, una hoja, usione aibu. Mimi napenda mtu ambaye anakuwa wazi. Usije ukatoka hapa na manunguniko juu ya fedha zetu. Semeni, tuonyeni, tuelekezeni. Ndiyo maana tumewaiteni kwenye mkutano mkuu huu, ndugu zangu, ili kila mmoja aweze kuwa huru kusema yale ambayo anayo kwa ajili ya maendeleo ya klabu yetu. This is Simba. Simba. Nguvu moja. Asanteni sana ndugu zangu.
Viongozi hapa walikuwa na mawazo kama mimi, walikuwa wanataka kuniuliza, tulifikiri ndugu yetu Manyama angeweza kuturusha. Nikasema kama amepona katika mawazo yao. Na mimi nilikuja hapa kuthibitisha, naona mambo tayari. Hapa kinachotakiwa sasa mshikamano wetu, mahusiano, ili tuweze kuimarisha ili tawi letu la Homeboys. Sawa eh? Sasa nisicheleweshe sana, tuendelee.
Margaret Peter, wengi wamezoea kuniita Maji, na ni mwanachama natokea tawi la Homeboys. Leo tulikuwa tuna mkutano mkuu maalum wa tawi ambao unajumuisha wanachama wapya, wanachama ambao tuko ndani ya tawi pamoja na kumchagua mwenyekiti wetu. Tunashukuru baada ya kuondokewa na mwenyekiti wetu marehemu Hassan Kea Kaniki, tumepata mrithi. Tunasema kwa kipindi hichi kifupi kuelekea uchaguzi atatusaidia kwa sababu moja ama nyingine ana weledi na tunaona njia anazopita ni sahihi kwetu wana Homeboys. Nimpe pongezi nyingi Leonard Manyama, mwanasheria ambaye yeye ndo ameenda kuikaimu hiyo nafasi ya marehemu mwenyekiti. Lakini kingine kizuri, nichukue nafasi hii kuwakaribisha wana Simba wote kuweza kujiunga na tawi la Homeboys wazo hili, kwa sababu bado nafasi za wanachama zipo, wasisite kuja. Unaweza ukanipigia hata mimi mwenyewe kama ukihitaji, pia kuna katibu wetu Moses Mwaigomole, unaweza ukafollow page zetu, wengine tuko huko Magechia kwa lengo la kuweza kuja kuungana na wanasimba wenzio kupata kadi kuwa mwanachama wa Simba Sports. Asante.
Abubakari Shabani ni mwanachama wa tawi la Homeboys. Ya leo tuko katika siku nyingine mpya ambayo tuna maadhimio ya tawi letu. Kubwa mno ni kumpata mwenyekiti baada ya kuondokewa na kipenzi chetu Hassan Kea Kaniki. Lakini tunamshukuru Mungu leo hii tumempata mwenyekiti wetu mpya, na tayari kama tawi tumeshakuwa na mipango mikakati. Kubwa mno ni kwamba sasa hivi tuko katika motion nyingine ya tofauti na pale tulipokuwa. Napenda kuwaasa wana Homeboys wote popote pale walipo, tuzidi kushikamana. Ni wakati wa kumpa nguvu mwenyekiti wetu, uongozi kwa ujumla, ili tuweze kuyafikia yale ambayo tunataka kuyafikia na yale ambayo yapo katika plani zetu yaliyoongelewa katika vikao. Kingine wana Simba wote popote tulipo ni kwamba huu ni wakati wa kupigana mno na ligi, tujitokeze kwa wingi uwanjani, tuipe support timu yetu ili Simba iweze kufanya vizuri, na mtaji mkubwa wa Simba ni wanachama, na sisi kama wana Homeboys ndio ambao tunawakilisha Simba kwa ujumla. Na kama mwenyekiti wetu alivyosema, kila mechi tutakuwa tunatoa gari kama ilivyokuwa kwa mwenyekiti wa zamani. Yeye amesema ataanza kutoa kuanzia magari matatu katika kila mechi ya Simba, na sisi kama wadau wa Homeboys, waasisi wa tawi, tutakuwa tunamuunga mkono kila sehemu ili kuhakikisha kwamba tawi letu linasimama na linazidi kuwa ni tawi namba 1 Tanzania nzima, na ikiwezekana kwa Afrika waige mfano kupitia tawi letu.
Naitwa Samuel Moshi, Ni msemaji wa tawi la Homeboys na pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji. Tunamshukuru Mungu, tumemaliza mkutano wetu mkuu maalum wa tawi, mkutano ambao ulikuwa umebeba agenda kubwa moja ambayo ilikuwa ni kamati ya utendaji kufikisha jina lililopendekezwa kwa wajumbe wa mkutano mkuu walipitishe ili kuziba nafasi ya mwenyekiti wetu mpendwa ambaye sisi tunamuita Jembe, ambaye amelifikisha tawi hapa lilipo. Na kamati ya utendaji ilipendekeza jina la mwanasheria mkubwa sana kwenye nchi anaitwa Leonard Manyama, na kwa bahati nzuri jina lile limepita kwa 100%. Hakuna hata mmoja aliyesema hapana. Wanachama wote wa Homeboys walisema ndio awe mwenyekiti wetu. Pia tunamshukuru Mungu kwa sababu tumeweka strategic plan yetu ya tawi kwa wanachama, malengo yetu ya muda mfupi na muda mrefu ambayo yako 8. Mojawapo ya malengo makubwa ni pamoja na kununua ardhi ya tawi, kujenga ofisi ya tawi, kununua gari aina ya Costa ambalo litakuwa ni mali ya tawi ambalo litakuwepo popote pale Simba itakapokuwepo kwenye ardhi ya nchi ya Tanzania. Ili lieleweke wazi kwamba Homeboys ni tawi kubwa lenye future, lenye wanachama wenye kuweza kutekeleza haya. Kwa hiyo kutokana na imani ya wanachama wetu, kutokana na wanachama hawa, uwezo wao wa kufikiri, elimu yao, tunaamini malengo tuliyojiwekea kama tawi yatafanikiwa. Na kwa kuwa tumeweka malengo ambayo tumejipa, tumesema ni malengo ya miaka 5. Ndani ya miaka 5 yatakuwa yametimia. Na waandishi wa habari pia mmeona pale ndani, kila mwanachama mmeona hamasa, mmeona mwitikio. Kwa sababu hiyo, kama msemaji wa tawi la Homeboys, hii sasa ni statement official kwamba tunawashukuru wanachama na mwitikio uliokuwepo na malengo yaliyowekwa leo. Sisi kama kamati ya utendaji ya tawi tutahakikisha yanafanikiwa kwa 100%. Ndiyo njia pekee ya kumwenzi mwenyekiti wetu Mzee Hassan Kaniki. Maana haya tunayozungumza leo ilikuwa ni plani kutoka kichwani mwake, ikaja kwenye kamati ya utendaji, ikafanyiwa kazi. Bahati nzuri alishatuonyesha njia ya kupita. Leo hayupo, njia tunaijua, tutafika. Asanteni sana.
Danstan Bishanga ni mpenzi na mwanachama wa Simba Sports Club na niko katika hili tawi la Homeboys kama sehemu ambayo tunapanga maendeleo ya club. Kama ambavyo mnafahamu, mpira ni tasnia na ni ajira kwa taifa, ni sehemu ya kitu kinacholeta maendeleo katika taifa, kinaleta amani na kinaleta mahusiano. Kwa hiyo Simba kama taasisi ambayo ni klabu kubwa Tanzania, ambayo tumejikita katika kujiendeleza sisi wenyewe kama klabu, kuvutia uwekezaji na vile vile kuweka misingi ya kuendesha soka katika nchi hii. Ili klabu ya Simba iweze kuendelea, tunatambua umuhimu wa kuwa na matawi ambayo yana nguvu, matawi ambayo yanaweza yakajitegemea, lakini vile vile matawi ambayo yanaweza yakaijenga timu ambayo ya Simba katika nchi hii. Kwa hiyo hapo kwenye tawi la Homeboys tunaweka mikakati katika kikao kama hiki, jinsi ambavyo tunaweza kutengeneza brand ya Simba kuanzia kwenye ngazi ya tawi mpaka kwenye ngazi ya taifa na kimataifa. Na ninaamini kwa mchango ambao tunaweka katika tawi la Homeboys itakuwa rahisi kuweza kusaidia na uongozi wa Simba makao makuu kwa ajili ya kuitengeneza Simba ambayo itakuwa ni klabu kubwa Afrika. Kama mlivyosikia leo tumeweza kutangaza mtendaji mpya mkuu wa klabu ya Simba ambaye ni wa kimataifa. Na sisi lengo letu kama ambavyo inasema dira ya Simba sio kushindana ndani ya nchi. Sisi tunapofanya mashindano ndani ya nchi ni kwa sababu tunatafuta nafasi ya kushiriki kimataifa, lakini sisi malengo yetu ni kushindana Afrika na kuitangaza Tanzania ikiwa ni sehemu mojawapo ya kuitangaza nembo na bendera ya taifa, vile vile kuleta uwekezaji utakaopitia katika mpira. Asante.
Kwa majina naitwa Moses Mwegomole, ni katibu wa Homeboys Wazo Hill. Cha kwanza, hakuna mikakati bila mipango. Kwa hiyo sisi tumeanza na mipango alafu tunaenda na mikakati. Mpaka hapo sasa hivi Tayari mipango tumeshaanza na mikakati tumeshaanza, na malengo yetu sio ya muda mfupi, malengo yetu ni ya muda wa miaka 5. Kwa hiyo yatakuwa na awamu kwa awamu. Tuna awamu ya kwanza, awamu ya pili na awamu ya tatu. Tuna swala la kupata kiwanja cha kwetu, tuna swala la kupata sehemu ya kujenga ofisi ya kwetu, tuna swala la kupata kosta ya kwetu. Na hiyo mipango yote ipo katika awamu tofauti tofauti. Na kila kitu ambacho tumekipanga kina kamati. Kwa hiyo kuna kamati ya mipango ya ardhi, kupata ardhi na majengo, kuna kamati ya biashara na nini. Hivyo vitu vyote tumeviundia kamati.